Nilipata ajali ya pikipiki tarehe 6 mwezi wa 12, kwa nimepeleka hospitali Nyamiyaga kajaribu kupima vipimo, wakuta haiwezekani, kaniambia labda niende chini Burundi. Chini Burundi nikaenda, ndo akakuta mgongo, ndo uti wa mgongo ulikatika. Watu wanaonisikiliza na jaribu kuomba mchango wanisaidie. Kwa sasa siwezi nikanyanyuka, siwezi nikaamka mpaka waniamshe.
Msikilizaji wa kipindi cha Ukumbi wa Matumaini, leo kipindi hiki kimetembelea nyumbani kwao kwa Bernard Shukuru Anatoli. Ni kijana ambaye alipata ajali ya pikipiki, lakini chanzo ilikuwa ni kugongwa na gari na iliyopelekea kuumia uti wa mgongo hadi kufikia hatua ambayo hawezi kujiamsha wala kufanya chochote. Lakini mimi bila kusimulia mengi, kijana huyu yuko hapa, anaweza akasimulia jinsi ilivyokuwa hadi kufikia muda huu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Bernard Shukuru Anatoli, ni kijana mwenye umri wa miaka 23. Nilipata ajali ya pikipiki tarehe 6 mwezi wa 12, nilikuwa majira ya saa mbili hivi kasoro. Kwa hiyo nilikuwa nimepata ajali, kwa nimepeleka hospitali Nyamiyaga kajaribu kupima vipimo, wakuta haiwezekani, kaniambia labda niende chini Burundi. Chini Burundi nikaenda, ndo akakuta mgongo, ndo uti wa mgongo ulikatika, wakawa wameniweka kwenye x-ray. Baada ya hapo wakanipeleka kwenye upasuaji, wakanitengeneza uti wa mgongo. Kwa sasa yani niko vizuri, namshukuru Mungu. Watu wanaonisikiliza na jaribu kuomba mchango wanisaidie. Kwa sasa siwezi nikanyanyuka, siwezi nikaamka mpaka waniamshe.
Wakati tunaongea na wewe ulisema kuwa kule hospitalini Bujumbura wanakudai kiasi cha milioni 9. Je, hiyo yenyewe ilishalipwa?
Hiyo bado haijalipwa, ilipwa nusu. Nasikia ilipo kidogo, ila shemeji yangu ndio anajua idadi ya hiyo hela. Ndio anaweza kawapa idadi ya hiyo hela kwa sababu mimi sijui. Mimi naweza nikaomba wanisaidie hata kama mchango. Niangalie kama naweza nikakamilisha hiyo hela ya watu wakaituma.
Kwa majina naitwa Bosco Miburo Singirangabo, ni mzaliwa wa hapa Nzaza. Shukuru ni ndugu yangu, alipata ajali ya bodaboda. Alivyopata ajali akapelekwa hospitali ya Nyamiyaga. Nyamiyaga ikashindikana kwa ajili ya kumtibu, tukaambiwa tumpeleke Bugando. Bugando tukaona ni mbali, ikabidi tumpeleke Kiremba, hospitali ya Kiremba. Kiremba madaktari wakashindwa kumtibu, wakasema mpeleke hospitali kuu ya Bujumbura. Tulivyoangalia na uchumi wetu tukasema haina unamna, tumpeleke hospitali ya Bujumbura. Tukampeleka akatibiwa. Tulivyopewa bili, tukapewa bili kubwa milioni 11,450,000. Tulivyopewa hiyo bili tulishindwa kuilipa. Tukawa na ndugu zetu kule Bujumbura wakatusaidia, wakalipa hiyo hela, wakasema tutaiwapelekea. Kwa hali hiyo ndo maana tupo hapa kuwaomba msaada wasikilizaji watusaidie unamna wa hiyo hela, unamna wa kuipata. Tunadaiwa karibu ni milioni 9 na kule hela iliyobaki. Tunaomba wasikilizaji, kama mnatusikiliza kwa unyowe, mtusaidie kwa kutumia ukumbi huu wa matumaini.
Msikilizaji wa kipindi cha Ukumbi wa Matumaini, kama mlivyomsikia, huyo ndiye Bernard Shukuru Anatoli akielezea jinsi alivyopata ajali na kutibiwa kule nchini Burundi, lakini kulingana na taratibu za matibabu alikuwa anadaiwa kiasi cha shilingi faranga milioni 9, na wamelipa kidogo, bado wanadaiwa. Hivyo msikilizaji anaomba uweze kumsaidia chochote aweze kukamilisha kulipa deni hilo.